Baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoa taarifa kwa umma kwamba mwenyekiti wao ambaye kwa sasa hivi yuko gerezani TUNDU LISSU kuna mipango ya kumwekea sumu akiwa kizuizini, na taarifa imetolewa usiku wa kuamkia leo kwa maana ya tarehe 2 ya mwezi Julai mwaka 2025, ambapo amedai kwamba ni kutoka katika vyanzo mbalimbali vya kuaminika, na miongoni mwa watu ambao wametoa kauli kuhusu suala hilo ni David McAllister ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya Bunge la Ulaya, European Parliament, ambaye kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter ameandika: "Nina wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti za kutisha za jaribio la kumtilia sumu kiongozi wa upinzani wa Tanzania TUNDU LISSU akiwa kizuizini." Kwa hiyo hiyo ndiyo taarifa ambayo imetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuhusiana na jambo hilo. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, naye mwenyewe ameandika taarifa kwa umma Julai 3 mwaka 2025. Serikali ya Tanzania inakanusha tuhuma zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha serikali na kinachodaiwa kuwa ni kuwepo mpango wa kumwekea sumu mshtakiwa Tundu Antipas Lissu. Serikali inawaomba wananchi kupuuza taarifa hizo kwa kuwa hazina ukweli wowote. Tundu Antipas Lissu anayetajwa na wanasiasa hao wa nje ya nchi pamoja na taarifa kwa umma ya chama chake cha siasa, anakabiliwa na mashtaka mahakamani kwa mujibu wa sheria na anashikiliwa gerezani mpaka hapo shauri lake litakapohitimishwa na mahakama. Serikali haijawahi kuwa na mpango wa kumwekea sumu mtu yeyote aliyopo gerezani, wala haina mpango wa kufanya hivyo kwa mtu yeyote. Taarifa hizo zimechapishwa kwa nia ovu ya kuchafua sifa na heshima kubwa ya Tanzania, na tayari mamlaka zimeanza kuchukua hatua dhidi ya waliohusika kuchapisha na kusambaza uongo huo. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa. Mimi ni Franki Kashonde, usiache kulike, subscribe, lakini pia kupakua app ya SnS Premium kwa taarifa nyingi mbalimbali kuhusiana na hadithi za mashujaa mbalimbali duniani.